Juu ya afya ya mwili. Kama unaona muonekano wetu iko ya mzuri hivi, hapa njo solution.
Ukiniangalia ni kama mimi siko binadamu katikati yao. Yaani hawa ni viumbe vya Mungu ambao wamekula chuma kwa Manya Fitness.
Depuis mimi naanza hapa sport siyagonjwa malaria.
Labda tufanye challenge na wewe ambao utakuwa katika province nyingine, uniambie ni mtu gani ambaye amekula chuma kwako akavimba kama hawa vijana wawili niko nao hapa. Yes bwana, kwa mara nyingine tena nikiwa na wewe mpendelevu wa channel yetu hii ya DUG TV1 Miski ya Roho. Na tumai ni channel yako ambayo unaipenda usiku kama vile mchana. Tukiwa katika maeneo haya unatuangalia maeneo ya vyuma, vijana hapa wanakula chuma kibao, na mbele ya kamera yangu hapo naona siko mwenyewe, na naye ndugu yetu hapa nakwenda kumtambulisha ili niweze kuletea manjojo yaliyo katika kituo kama hiki. Ila kabla sijampa nafasi, nikuombe kushare na kusubscribe YouTube channel yetu hii ya DUG TV1 Miski ya Roho. Tunapatikana YouTube, Facebook na TikTok. Andika tu DUG TV1 moja kwa moja utatupata. Na ndugu yangu, habari yako?
Salama mzee.
Na hapa kuna watu wanaotufuata usiku na mchana, tuko live katika njia yetu ya Facebook, YouTube na TikTok. Watatamani kukufahamu, unaitwa nani?
Mimi ni president wa hii fasi ya hapa, naitwa kwa jina la Shabani Balume Manya, nasimamia hii kituo kia hapa kia vijana fasi ya kufanyizia mazoezi.
Naam, tunaona kwa kweli vijana wanafungua misuli yao vizuri. Na maeneo haya yanaitwaje? Mtu akitaka kukuona, kutembelea, anapajuaje hapa?
Hii maeneo inapatikana katika mtaa wa Ibanda, quartier wa ISGA. Tuko mu quartier wa ISGA hapa.
Na hapa naona kuna vyuma tofauti tofauti. Mnaanza kunyanyua kilo ngapi mpaka kilo cha mwisho ni ngapi?
Hapa tunaanza na kilo 5 kupanda mpaka ku kilo 100, 150.
Sijui malengo yenu haswa hapa kula chuma na vijana ni nini?
Malengo yetu hapa ni kutengeneza mwili ya vijana ili wakuwe na muonekano mzuri kwa afya.
Naam, yaani ni kusema kwamba kijana ambaye anatafuta afya nzuri lazima aje hapa.
Ndio, hapa tunatengeneza mwili ya vijana, afya yao kabisa inarudia kwa usalama.
Sasa vijana wanafikaje hapa, wanakupata katika njia gani ili na wao vile vile wapate kuja kutengeneza afya yao?
Unaona hapa katika huu mkoa wa ISGA niko maarufu sana, mimi najulikana sana, hata kwa mtoto mdogo kimuuliza unionyeshe kwa Manya atafika na kufikisha hapa.
Naam, asante ndugu yangu, tunamfuata Bwana Manya katika maelezo yake. Ukitaka kuja kurekebisha mwili wako, misuli yako, basi nenda ukamwone Manya Fitness, utapata afya yako vizuri. Changamoto gani ambayo mko nayo hapa? Maana naona kuna vyuma kidogo kidogo, naona kama vina kasoro fulani.
Hapa tuko na changamoto za kupata hivyo vitu vya kufanya mazoezi. Tunakosewa na vyombo fulani fulani vimwa tulikuwa navyo bilishenda vinaharibika haribika. Sasa kwa hivi tunalomba kila ule mwenye anaweza kasikiliza hii video yetu na kuifata kwa mapenzi na huruma, ili aweze akatusaidia na vyombo hivyo, kama vile tapirula tulikuwa nazo zilisharibika, zile mavelo tapirula ndio hizo hapa zilisharibika, mavelo nazo zile pale. Sasa kwa kila ule mwenye huruma na mapenzi ya vijana aweze akatusaidia na ile vyombo vyenye tunaweza kuwa tukikosa.
Naam, kwa hiyo mtu anapokuwa anafanya habari au tangazo fulani kwa kuomba msaada, kuna kuwa mtu unaweza kuwa ni mlengwa. Tunajua katika mji wetu huu wa Bukavu kuna wazee ambao wana mapenzi sana na maendeleo ya vijana. Sijui ujumbe huu unataka umfikie nani kwa sasa?
Sasa kwa sasa tulikuwa na wazee wengi wenye tulikuwa tunanenga hii ujumbe wafikie, ila sasa kwa hivi mwenye tunaweza tukalilia sana, iko na huruma sana na vijana, sana sana vijana wa sportife, ni mzee wetu Olive Mudekereza, na Mungu amuhifadhi kule kwenye iko. Tulikuwa tunaomba hii video imufikie, na tunajua akishaisikia ataweza akatusaidia na hivi vyenye tunahitaji hapa, bikimfikia tu hii video akifikisha kwake anaweza akatusaidia bila tatizo.
Naam, asante. Nadhani ujumbe wetu huu unamwendea Olive Mudekereza ambaye atapata video hii ya Manya Fitness, na sijui kwa mtu ambaye anataka akutafute anapitia mawasiliano gani?
Mawasiliano ambayo namba yangu ya simu ni +243 09 99 36 81 62. Hapo unanipata facilement.
Naam, kwa mwisho basi utuambie kuna condition gani ambayo inaomba vijana ili kwamba waje kwa wingi kuingia katika hii kituo cha Manya Fitness.
Hapa kwangu hakuna condition za hatari hatari, ila hatutaki vijana hapa wale wa babanzi, bavoyou, balevi, bavuta bangi, hapa hatubataki. Tunataka hapa ni fasi ya vijana wenye walisoma. Sasa kugisi walisoma wanahitaji mwili zao zikuwe na muonekano mzuri, njo wanafika hapa. Ila condition za kufika hapa habiko vya hatari sana, ni ile tu respect na kuevite mantivalere zote.
Naam, hapa tuna swali la mwisho ambalo linaweza likatupatia faida labda kwa vijana ambao watafuata video clip yetu hii. Ni nini haswa mnacholenga wa vijana kuwa na afya nzuri, kuwa na miili nguvu? Mnalenga kuwa wanajeshi au kusaidia jamii au kufanya nini?
Hapa hatulenge kitu, hatulenge kukuwa waskari ama watu fulani. Tunalenga tu, unaona leo magonjwa zilishakuwa mingi na watu kwa sasa wako wanagonjwa gonjwa sana, hawajui dawa gani yenye wanaweza wakatumia ili wapone, kwa sababu watu ukishekala sana manyumbani na hizi chakula zenye leo tuko tunafanya tunakula zinaleta ugonjwa ndani ya mwili. Sasa na ile chakula ili iweze katoka katika mwili, ile uchafu itoke, inabidi mazoezi, sport. Njo tukafungula hii kwa ajili ya afya ya vijana wasikuwe wanagonjwa gonjwa.
Naam, katika kutuaminisha kwako, kwa sababu kuna kampuni ambazo huwa zinatafuta vijana wa kufanya security kama vile ma ONG na sehemu nyinginezo. Hapa unaangalia kwamba vijana wako wanaweza wakadhibiti kusimamia kampuni ya mtu, au mtu anataka kuwa na mabodyguard, hapa wanaweza wakapatikana.
Ndio hapa wanaweza wakapatikana, ila lengo yetu sana haiko kukuwa mabodyguard kwenye manani za watu, ila ni kukuwa napendezesha vitu fulani fulani kama vile ma mariage, ma anniversaire. Unaweza kuona mariage yako na unahitaji watu ili waweze wakakuonesha mariage ipendeze, unakuja hapa tutakupatia vijana.
Naam, asante. Kwa hiyo nadhani tutakuwa tumefaidika na Manya Fitness ambayo ni jengo la vijana katika afya yao. Kwa hiyo nikombe Bwana Manya, neno la mwisho la kuaga watu wetu wanaotufuatilia, unawaambia nini?
Mie nawaambia tu courage kwa wote wenye wako na hitaji ya kutengeneza mwili wao waweze wakakuya, milango ziko wazi. Na nilipenda nitumanishe tena, nindeza kuwa mwizi wa fadhila kama sikutaja mzee wetu mwenye alitupatia hii nafasi ya kufanyizia kwa mazoezi, anaitwa Samani Olutu, iko Kinshasa, alitupatia nafasi ili tuweze tukajenga tutie yako mafasi zetu za kufanyizia mazoezi. Ule mzee kabisa, shukrani zetu za dhati zimufikie kule kwenye iko, na Mungu aendelee anamuhifadhi.